Na watazamaji, masaa machache baada ya mbunge wa ODM Mheshimiwa Peter Kaluma kukutana na baadhi ya supporters wa ODM, kuna fujo na ghasia ambazo zimeanza kuripotiwa kutoka kule Homa Bay County, ambapo makundi ya goons, makundi ya vijana ambao wana support upande wa ODM wameanza kuvamia mahoteli, wameanza kuharibu mali za watu. Kabla sijawafahamisha kwa kina mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Homa Bay County, huku tukishuhudia mkutano mkubwa wa kisiasa wa Linda Mwananchi siku ya kesho, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare, ndiposa watazamaji wengi waweze kujua yale ambayo yanajiri sasa hivi kabla ya Edwin Sifuna kufika kule Homa Bay County na kuendeleza ziara zake za Linda Mwananchi rallies. Na mtazamaji, sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa kule Homa Bay County, kwa sababu kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba baada ya mbunge wa Homa Bay Mheshimiwa Peter Kaluma kukutana na baadhi ya vijana ama supporters wa ODM, kuna mavamizi ambayo yameanza kufanywa kwenye hoteli ambazo inaaminika kwamba zilikuwa ziwapokelee ama ziwahost viongozi wa Linda Mwananchi. Hawa vijana wameanza kuharibu mali ambazo wamekuwa wakiishi nazo, kazi ambazo zimekuwa zikiwasaidia wao pamoja na ndugu zao, pamoja na marafiki zao. Sasa wameanza kutumika na wanasiasa, wameenda wakavunja vioo, wakaharibu mali, wakapora. Na sasa unajiuliza mbona hawa vijana wanajisahau haraka hivi? Kwa sababu hizi vitu zote ambazo wanafanya sasa hivi, huu uharibifu wote ambao wanaufanya sasa hivi, ni wao tu wataenda hasara, kwa sababu ni wao wamekuwa wakinufaika, ni ndugu zao, ni familia zao, ni marafiki zao, ndio wamekuwa wakifanya kazi kwenye hizi hoteli. Sasa mbona tofauti za kisiasa kwa sababu ya pesa kidogo ambazo wamepatiwa wanaanza kuleta fujo na ghasia? Cha kustaajabisha watazamaji wangu, hawa watu wa Luo Nyanza wameanza tu kuzozana wao wenyewe kwa wenyewe. Wewe unalipwa uende ukampige mwenzako ama ukamvamie mwenzako eti tu kwa sababu ako na maoni tofauti ya kisiasa. At the end of the day, nyinyi nyote ni ndugu, nyinyi nyote ni marafiki, na tofauti za kisiasa ama wewe una support upande gani haustahili kufikia mahali ambapo siasa za Luo Nyanza zinaelekea sasa hivi. Mbona wako na hofu na supporter wa Linda Mwananchi? Mbona wako na hofu na movement ya sisi ndiyo Sifuna? Mbona hawawataki waingie pale ground, ili hali wao viongozi kutoka kule Luo Nyanza, viongozi wa Homa Bay wamekuwa wakizuru maeneo yote hapa nchini Kenya, sio Mombasa, sio Nairobi, sio Kisumu, sio Mulembe Nation, huko kote wamekuwa wakizuru, lakini wao ni special. Ni kama kuna wengine ambao sio special. Hii timu ya Linda Mwananchi haipaswi kufika pale. Mbona wao wanaenda maeneo mengine lakini hawataki Edwin Sifuna pamoja na timu ya Linda Mwananchi ifike pale ground? Kwa kweli ni jambo baya, ni jambo la kuhuzunisha kuona ya kwamba goons tena wameanza kutumika na hao wanasiasa, vijana wadogo ambao hawana kazi, wanalipwa pesa, wanaenda wanaharibu mali, wanaenda na mishale, wanaenda na rungu, wanaenda na panga, ili hii yote kwa sababu tu ya tofauti za kisiasa na kwa sababu wametumwa na mwanasiasa fulani, kwa sababu wanatofautiana na kiongozi mwingine. Kwa kweli haya mambo, watazamaji wangu, yanastahili kuwa yamepitwa na wakati sasa hivi. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji, alafu tutaendelea.
Tu the incoming member of parliament Embakasi East, Jaluo Oksech. Sasa saizi najitayarisha na mhemko mhemko, naanza safari leo, naenda pale inaitwa Homa Bay. And I want to notice the Sangwenya giver Wanga that tunakuja Homa Bay either you like it or not. And I want to ask fellow Kenyans, why is it that tukifanya rally yeyote Nyanza region, ma security threat ziko juu kuliko any other region? The other day tulikuwa pale Trans Nzoia, tukatembea mpaka Soi. In fact, our meeting was in Soi Club, Rift Valley, jirani ya Sugoi. We had our things, we had our meeting, tuka proceed mpaka Trans Nzoia. Nobody, hata kunguni, hata umbwa haikutuuma. Lakini wakati tunapanga rally yeyote Nyanza region, ma threats zimejaza left and right. Why?
Because the government of William Samoei Ruto na the governor of Homa Bay County, the Sangwenya, the Sablenya giver, is afraid for us people of Linda Mwananchi to tell watu wa Nyanza ukweli. Huyu Sifuna, watu wa serikali wanaogopa wasiambie mtoto Mjaluo ukweli, sababu they know what they did to Raila Amolo Odinga. Other parts ya Kenya tunaenda, hakuna threats, hakuna anything ina happen, hakuna press. Tukisema leo tunaenda Thika, hakuna press hata moja. We do the poster, we do our rally successful. Tukisema tunaenda Rift Valley, hata saa hii tuseme tunaenda Sugoi, we will do a press conference, hakuna kitu itafanyika. Tutaenda tufanye rally yetu. Na to say that tunaweza enda Sugoi, I saw it when we are going to Trans Nzoia. We had our breakfast meeting at Soy Club, iko ndani ya Rift Valley. Wale Wakale hata walitusimamisha wakatuambia hata sisi kama Wakenya tunaumia. Msione Wakale wanasikia vizuri, lakini ikifika wakati wa kuenda Nyanza region, vitisho left and right. Vitisho inakuja sababu Wanga anapatia mtoto Mjaluo panga na shilingi 3,000 ati apige Orengo, yet mtoto wake ako hapa Karen.
Na mtazamaji, kama mmekuwa mkifuatilia vizuri, ni kweli hii timu ya Linda Mwananchi imekuwa ikizuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya, lakini ni pale Luo Nyanza ndio tu kumekuwa kukishuhudiwa fujo zinapangwa dhidi ya kina Edwin Sifuna. Ni nini ambacho hawa viongozi wa Luo Nyanza hawataki kusikia kwa kina Edwin Sifuna? Mara ya kwanza Edwin Sifuna walienda kule Kisumu katika ziara zao za kisiasa, ambao kuna goons walikuja wakawavuruga, wakawavamia, na wale goons ambao walidhibitiwa hawakuwa na lingine ila tu kujiunga na timu ya One Term, kujiunga na timu ya Sisi Ndiyo Sifuna. Hivyo ndio ilifanyika. The goons were defeated and at the end of the day walikuja kuimba One Term. Hivi majuzi Edwin Sifuna pamoja na Orengo wakarudi kule Kisumu ambako walipata sasa mambo yamechafuka zaidi, mambo yameharibika zaidi. Watu wa goons walikuja wamebeba mishale, goons walikuja wamebeba panga, goons wanakuja wamebeba rungu. Sasa unashangaa hawa wanaenda kupigana na nani kama tu sio wale wenzao kutoka pale ground. Yaani sasa hivi kule Luo Nyanza, baada ya baba Raila Amolo Odinga kuaga dunia, mambo yanaendelea kuharibika, na ni hizi fujo, ghasia na uharibifu wa mali ambao unaendelea kushuhudiwa kule Nyanza ndio utakuja kumpotezea William Samoei Ruto kura. Hilo halijatosha. Sasa hivi Edwin Sifuna unaona wanaingia tena kule upande wa Homa Bay County. Wanaenda kwa amani, hawajavuruga mtu yoyote, wanaenda kwa mikutano zao za amani, sio maandamano wanaenda, hawajaenda kubishana na mtu. Wao wameenda kutafuta kura, wameenda kuuza sera zao kama tu vile ambavyo viongozi wengine wanafanya. Lakini mbona all this are drama? Mbona goons wanapangwa kila uchao? Mbona viongozi wanatuma onyo kwa supporters wa Edwin Sifuna, eti wewe ukisupport Sifuna na ni wa Homa Bay County, eti utachapwa, eti utatolewa hiyo t-shirt na ichomwe. Yani these leaders are planning violence against their own people. Wanapanga goons wachapwe tu wale wale watu ambao kesho utakuja kuwaomba kura, wale wale watu kesho utakimbilia kwao uanze kunyenyekea, uanze kusema kwamba unataka muhula wa pili. Kwa kweli watazamaji wangu, kipindi hiki Wakenya na watu wa Luo Nyanza wanastahili kufunguka macho, wasitumiwe na wanasiasa, kwa sababu sasa hivi hao wanasiasa watapanga goons, wananchi wavamiwa, alafu kesho watarudi tena ground, wataanza kusema kwamba tunaomba kura, tunaomba mtuchague. Mtachaguliwa vipi na nyinyi ndio mnapanga goons, wapigaji kura wenu wenyewe waende wakapigwe, waende wakaharibiwe mali zao, waende wakajeruhiwe. Hiyo tu yote kwa sababu ya kiongozi fulani anakuja pale. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na huu mkutano wa Linda Mwananchi ambao utakuwa unafanyika kesho kule Homa Bay County. Kweli kulingana na vile hali imeanza kushuhudiwa sasa hivi, vile ambavyo goons wameanza kuharibu mahoteli, wameanza kuharibu mali. Kesho asubuhi sikutakuwa ni kama ni uwanja wa vita kati ya supporter wa Edwin Sifuna na supporter wa ODM. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na je, uniambie kama uko kule upande wa Homa Bay County, je, wewe utajitokeza uhudhurie mkutano wa Linda Mwananchi ama wewe utakuwa tu unapumzika manyumbani ukifuatilia vile hali ilivyo kule ground? Na kama utajitokeza, basi italazimika ukuwe mwangalifu kwa sababu ile tension iko pale sasa hivi ni kwamba kuna goons ambao huenda wakakuja kuvuruga na kusimamisha Huo mkutano wa Linda Mwananchi. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.